Kila siku, kila dakika. Tunakuhitaji Bwana tunapopita katika mapito, tunakuhitaji tunapopita katika magonjwa, tunakuhitaji tunapopita katika vita, milima na mabonde, tunakuhitaji. Tunahitaji nguvu zako, maana sisi hatuwezi. Tunahitaji mkono wako Bwana, tunahitaji msaada wako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji Yesu, tunahitaji damu yako takatifu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Tunaja nawe Bwana, tunaja nawe, maisha yetu yanaja nawe, maisha ya watoto wetu yanaja nawe, maisha ya familia yanaja nawe, maisha yetu ya kiimani yanaja nawe, maisha yetu ya kimwili yanaja nawe. Tunakuhitaji Bwana, karibu ndani yetu, karibu kila saa, karibu kila dakika, karibu kila siku, karibu kwenye familia, karibu kwa watoto wetu, karibu kwenye maisha yetu, karibu Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie. Tu tayari kusikia kutoka kwako Bwana, tu tayari kula kutoka kwako Bwana. Sisi ni wadhaifu tu, sisi ni wanadamu tu, ila wewe una nguvu, unaweza Bwana, unaweza kuondoa kila kilicho kinyume na mapenzi yako katikati ya maisha yetu. Tunajiachilia mbele yako, tunajiachilia kwenye mikono yako, tunajiachilia kwenye nguvu yako, maana hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Na hata sasa Bwana tunakualika ili useme nasi katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tumeomba na wote tuseme amen.
Amen.
Talisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili ule mlango wa kwanza mstari ule wa pili hadi ule mstari wa 4. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili ule mlango wa kwanza mstari ni ule wa pili hadi ule mstari wa 4. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Neno la Mungu linasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa. Namshukuru Mungu kwa neema yake ya kipekee ambaye amenipa nafasi hii ya kuwepo hapa na kuweza kunipa nafasi hii ya kushirikiana nanyi katika kutafakari neno lake la uzima, tukiongozwa na Roho wake Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nichukue nafasi hii kukualika sasa ufungue moyo wako, nafsi yako kwa Yesu, ili apate nafasi ya kuingia ndani mwako, na Roho wake Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli aweze kupata nafasi ya kusema na nafsi yako, maana anasema yeye. Tunaongozwa na kichwa kinachosema waliongojea wokovu waupata, waliongojea wokovu waupata. Kumbe wokovu unapaswa kungojea kwa imani, tena si imani tu, imani iliyothabiti, kusimama katika Yesu Kristo, kusimama katika neema ya wokovu uliopokea, kusimama katika ubatizo uliobatizwa, kusimama katika imani ambayo umeitwa kwayo, ili kuongojea wokovu wa Kristo uweze kuendelea kubaki kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunajiuliza kila mara, wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Ni neno ambalo tunalitamani, tunalitamka, lakini tunatamani kuona wokovu wa Mungu katika maisha yetu, katikati ya familia zetu. Wokovu ni nini? Wokovu katika Agano la Kale ulikuwa na maana ya kulindwa na magonjwa, kulindwa na vita, Kulindwa na maadui, lakini pia kuokolewa kutoka katika hatari ya mateso, mauti na matokeo mengine mabaya kutokana na makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maana ya wokovu au kuokolewa katika Agano la Kale, ya kwamba walikuwa wanazungumza habari ya kuokolewa au wokovu katika Agano la Kale, akimaanisha kulindwa na mabaya, kulindwa na magonjwa, kuokolewa kutoka shida mbalimbali, kuponywa kutoka hatari na mateso na mauti na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kitabu kile cha Kutoka ule mlango wa 14 mstari ule wa 30, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 14 mstari ule wa 30, neno la Mungu linasema hivi. Kutoka 14:30 anasema, ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni mwa bahari wamekufa. Ilikuwa na maana ya kuokolewa katika shida,